Kabisa kwamba hao makocha ambao wanawaleta ambao wengine wanasema hawaendi na falsafa ya timu.
Kwanza mimi naitwa Abdalla S. Mapande, shabiki wa Simba.
Mapande.
Simba tunapitia kwenye upepo mgumu. Unajua timu mara nyingi haiwezi kuwa bora kila wakati. Na tumeshakosa ubingwa kwa vipindi vinne, japokuwa tumecheza fainali ya shirikisho, lakini bado Simba hatujasimama katika ule mstari wetu tuliouzoea wapenzi wa Simba. Sasa katika huu upepo tunaopita, lazima kwanza wapenzi wa Simba tuvumilie. Tunatakiwa tuwe na subira, tuvumilie ili tupate quality tunayoitaka ile tulipoizoea ile Simba gani tunayoihitaji tutaipata, lakini bila subira na uvumilivu hatuwezi kufika huko.
Sawa, bila subira na uvumilivu hamwezi kufika, lakini baadhi ya mashabiki wa Simba wenyewe wanasema kuwa tunataka mwenyekiti atupishe ili twende na ile karia yetu ambayo tulioizoea. Wewe unahisi labda kwa nini unasema hivyo? Mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, nini ambacho alichowakosea wana Simba mpaka wana Simba wenyewe hasa upande wa mashabiki na wanachama wanasema kuwa huyu hatufai?
Unajua kwenye mpira kuna vitu vingi ambavyo wapenzi wengi ambao wana mawazo tofauti tofauti. Mimi sioni ubaya wa Mangungu. Labda nikuulize tu wewe mtangazaji kwamba hivi Mangungu tumefika kwenye shirikisho, kwa nini Mangungu hatukumkataa? Leo tuje kumkataa Mangungu kwa sababu ya mechi mbili hizi za klabu bingwa tumeshindwa, ndio tumkatae Mangungu? Si kweli. Hata kama Mangungu ana madhaifu yake ndani ya Simba, lakini bado kitathmini, ukiangalia yani Simba nzima bado tuna madhaifu, kuanzia kwenye uongozi, inawezekana pengine hata kwenye benchi la ufundi tulikuwa na madhaifu, hata kwenye uchezaji wa timu nayo ilikuwa na madhaifu, na sisi mashabiki vile vile tuna madhaifu ya maono. Na nielewa vizuri, tuna udhaifu wa kuona kwamba kipi kinachostahili tukiongelee. Lakini mimi uniambia kwamba Mangungu mbaya, hilo si kweli, kwa sababu Mangungu yule yule akiwa kiongozi, Simba imefika fainali ya shirikisho. Hatukusikia shabiki wa Simba akisema kwamba Mangungu hatufai au Mangungu labda ana moja au mbili, ili si kweli. Sasa leo tumefanya vibaya mwanzo wa klabu bingwa, tunamwona labda Mangungu hatufai, labda Mangungu ana hiki au kile. Hilo si kweli. Ule ni mpira tu, na mpira kama upepo. Leo unakaa hivi, kesho unakaa vile. Hata hivyo vilabu vyenye utajiri na vyenye thamani kubwa duniani vinapitia kwenye upepo mbaya kama huu.
Pitia kwenye upepo mbaya.
Kama huu. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida.
Sawa sawa, tuna siku kama ya tatu kama sio siku ya nne, kocha wa Simba Sport Club Pantev amewekwa pembeni kwa makubaliano maalum ya Simba baina ya Simba na yeye pamoja na benchi lake. Lakini watu wengi wanasema kwa kama ametolewa yeye pamoja na benchi lake, ikiwa Selemani Matola ni moja ya benchi hilo, kwa nini Selemani Matola bado yupo na yeye kwa nini amekabidhiwa timu? Inawezekana kila mtu ana uelewa wake. Labda kwa uelewa wako wewe mzee wangu umeelewaje hapo?
Ni hivi, siku zote hawa makocha kutoka nje tunawaleta hapa. Wanakuja wanachukua hela zetu wanaondoka. Naona kwa wastani makocha kama 10 au 10 na wamepita Matola wakiwa wanamwacha, kwa sababu Matola toka 2009 yuko pale mpaka leo bado Matola yupo. Kwa nini Matola yupo? Matola kwanza kaichezea Simba, unanielewa vizuri. Pili, mpaka anaupata ukocha tunamtoa polisi kumleta pale Simba kwa kumwamini kwamba yule alikuwa mwana Simba mwenzetu. Kwa maana hiyo Simba yule anajua wachezaji, anajua Simba wapi ilipokwama na wapi tuikwamue. Na ndio maana leo unaweza kukuta Matola anaweza kuwa na kocha wa kigeni akafanya hiki, lakini baada ya hapo akiondolewa yule Matola akipewa timu itakwenda vizuri na itakuwa. Lakini kwa kukuongezea tu ndugu mtangazaji, ni hivi, Simba sisi hatuna historia ya makocha sana weupe. Unasikia?
Hamna historia sana na makocha weupe.
Ya makocha weupe. Nikikupa tathmini ya Simba, asilimia kubwa ya makocha wote waliokuwa na mafanikio na kuweka historia Simba ni weusi.
Nanielewa vizuri? Simba mwaka 74 ilikuwa na kocha anaitwa Paulo West Guiva, lakini ndiye aliyefikisha nusu fainali. Mweusi huyo ni kocha wa taifa. Tulipewa kocha yule kama na timu ni chama cha mpira wakati ule Fati, tulipewa na kocha yule aifundishe Simba. Mwisho wake tukachukua ubingwa 73, tukaingia kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika wakati ule, tukafika nusu fainali, tukaja kutolewa na Mehala Al-Kubla. Unaona? Lakini Simba hao hao walifanya mapinduzi, yani si wale wanasema vijana wa sasa kupindua meza. Tulipewa mtu mmoja anaitwa Joy Bendera, Mtanzania mmoja kutoka Tanga hapo. Unaona? Tulipewa yule kutusimamia michezo yetu. Tumekwenda Zambia wakati tumeshafungwa na Mufulira hapa goli 4 pale shamba la bibi. Lakini kule tukafika mahala tukashinda 5, tukaiondoa Mufulira. Japokuwa hatukuendelea tukatolewa, lakini moja ya historia ya kupindua meza kubwa kabisa tuliiweka hapo kwamba tulifungwa goli 4, si tukaenda kufunga goli 5 nyumbani kwao.
Ilikuwa mapinduzi mazito sana.
Ilikuwa mapinduzi mazito mwaka 80, ilikuwa 79 na kitu kama hiki. Unaona? Lakini isitoshe tulikuwa na kocha hapa alikuja anaitwa Agnes Yanga. Agnes Yanga naye vile vile ndio kocha wa kwanza kukaa Simba na yule Mkenya kuivua Zamalek ya Misri ubingwa wa Afrika.
Yule Mkenya.
Naona tukarudi hapa, na tulivyorudi hapa Mkapa wakati anaondoka nje akakuta umati wa watu mkubwa kabisa, na akauliza, hivi umati huu wote unanisindikiza au unakuja kunipokea? Akasema hapana, hawa ni washabiki wa Simba Sport Club, wanakuja kuipokea timu yao inarudi kutoka Misri, imemvua ubingwa Zamalek wa Misri. Akasema kumbe kuna haja ya kujenga uwanja mkubwa wa michezo hapa kuliko ule tuliokuwa nao. Ndio sababu ya kuipata ule Benjamin Mkapa leo Lupaso.
Na ndio maana tunasema Lupaso ni nyumbani kwa Simba.
Leo Simba anaposema pale ndo kwenye tauni lake la moto, wala hakosei. Ni kwamba yeye ndiye aliyesababisha kuupata uwanja ule.
Ndio basi mzee wangu nikushukuru sana kwa historia hii. Wengi wamepata faida kutokana na hili.
Ndio. Na mimi nashukuru sana.
Shukrani sana. Haya, asante sana. Ndio tulikuwa na mzee wangu ambaye tumezungumza naye mambo mawili matatu na tumepata historia kubwa sana.